Ikiwa leo ni tarehe 16 mwezi wa pili mwaka 2023, ni wakati sasa utazama yale ambayo yameandikwa na kupewa uzito kwenye kurasa za mbele za vichwa vya habari vya magazeti. Hii ni Uhondo Magazetini kupitia UhondoTV, kama ambavyo tunakutana kutazama yale ambayo yamepewa nafasi na kuandikwa kwa uzuri kabisa. Nayo magazeti mbalimbali kama ambavyo nakuja kuyatazama hapa. Tayari mikononi mwangu nalo gazeti la Mwananchi, nikitazama hapa habari kubwa lenyewe limeandika Nape atangaza mkakati mpya kushusha bei na kudhibiti bando, kila mtumiaji sasa kuona matumizi yake kupitia app, kodi tozo kupitiwa upya kutoa unafuu kwa watumiaji. Limeandika hivyo gazeti la Mwananchi. Habari nyingine limeandika gazeti hili, taharuki ndege iliyopata hitilafu angani TCAA yaizuia kuruka. Ndivyo ambavyo limeandika. Undani zaidi habari hii katika ukurasa wa pili. Jinsi mawaziri wanavyopata tabu kuongoza wizara ya maliasili, ukurasa wa 6 ndani ya gazeti la Mwananchi limeandika. Siasa za ushindani zitainufaisha CCM, ukurasa wa 4 na 5 ndani ya gazeti la Mwananchi limeandika. Limeendelea kuandika aliyedaiwa kutekwa na kuporwa bodaboda apatikana ameuawa. Ndivyo ambavyo limeandika gazeti hili, habari hiyo ya kusikitisha kwelikweli. Lakini habari nyingine imeandika ujio wa Lema gumzo Arusha, Wajackoyah naye kutoa nchini, ukurasa wa 20 ndani ya gazeti la Mwananchi, kama ambavyo limeweza kuandika taarifa hiyo kwa uzuri kabisa siku ya leo. Tutatazama magazeti haya kama ambavyo yameweza kupewa nafasi. Nigeukie sasa gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii, tazama kile ambacho kimepewa nafasi na kuweza kuandikwa kwa uzuri kabisa siku ya leo. Gazeti la Nipashe habari kubwa limeweza kuandika utata kifo mfugaji, polisi amejinyonga mahabusu kwa kutumia nguo yake ya ndani, ndugu wagoma kuzika, waandamana kwa RC wakiwa na sababu tofauti, ukurasa wa pili limeandika. Habari nyingine kubwa limeandika serikali yaruhusu kuingiza mchele wa nje ya nchi kukabili makali ya mfumuko, ukurasa wa 4 ndani ya gazeti hili kwa uzuri kabisa. Sababu mawaziri kutodumu wizara ya utalii zatajwa, ukurasa wa pili ndani ya gazeti hili la Nipashe Mwanga wa Jamii. Ndege Precision yashindwa kutoa uwanja wa Dodoma, ukurasa wa 4 ndani ya gazeti la Nipashe limeandika taarifa hiyo. Ujenzi bwawa Nyerere wafikia 81%, ndivyo ambavyo limeandika gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii. Sasa gazeti jingine ambalo niko nalo hapa kwa uzuri ni gazeti ya Habari Leo, gwiji la habari ya Tanzania, leo hii tarehe 16 mwezi wa pili 2023 Alhamisi, limeweza kuandika taarifa hii kubwa likisema serikali yatoa vibali uagizaji mchele nje, ukurasa wa pili. Na hapa kwenye habari picha inaonekana waziri wa utamaduni, sanaa na michezo Dr. Pindi Chana kushoto na waziri wa maliasili na utalii Mohamed Mchengerwa wakisaini kiapo cha maadili cha utumishi wa umma baada ya kuapishwa na Rais Samia Suluhu Hassan Ikulu Dar es Salaam hapo jana. Taarifa hii kama ambavyo inaonekana hapo. Lakini imeandika taarifa nyingine, Samia afunda chemba wateule, ikisema Rais Samia Suluhu Hassan imewapisha mawaziri na katibu mkuu aliowateua juzi. Habari hii katika ukurasa wa pili. Tukague utekelezaji wa miradi, Majaliwa amesema hivi. Habari katika ukurasa wa 3 ndani ya gazeti la Habari Leo. Mchengerwa apewa mbinu kuimudu utalii, wanaume wasusia wanawake kuzika watoto, ukurasa wa 7 ndani ya gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Wanyonge kuelimishwa sheria ya nchi nzima, ukurasa wa 3 ndani ya gazeti la Habari Leo, ndivyo ambavyo imeweza kuandika taarifa hizo kwa uzuri kabisa. Baada ya hapo nigeukie gazeti jingine ambalo tuko nalo kwa uzuri, nalo gazeti la Zanzibar Leo lenye hapa habari kubwa limeandika Dr. Mwinyi aikaribisha Puma Energy kuwekeza, aitaka ipunguze bei mafuta ya ndege, ukurasa wa pili. Chuo cha teknolojia kuanzishwa Zanzibar, wawakilishi waipa ushauri tume ya utumishi, ukurasa wa pili. Taarifa zote hizo ndani ya gazeti la Zanzibar Leo ndilo ambalo limeandika serikali yaruhusu tani 90,000 za mchele kuingia nchini, ukurasa wa 6. Dimu waahidi makubwa waasisi wa CCM Kusini, ukurasa wa 15. Wanne wakamatwa kwa mauaji ya rais wa Haiti, ukurasa wa 9 ndani ya gazeti la Zanzibar Leo lenyewe ndivyo ambavyo imeandika taarifa hiyo. Gazeti la Zanzibar Leo kwa uzuri kabisa. Baada ya hapo nigeukie gazeti jingine ambalo niko nalo. Nalo gazeti la Uhuru ukweli daima hapa limeandika aweni ya maisha, Rais Dr. Samia ruhusu kuingizwa chakula sokoni, bei ya poa, vifaa vya ujenzi navyo vyashuka, wachumi na nchi wapongeza hatua zinazoendelea kuchukuliwa na serikali ya awamu ya 6, ukurasa wa pili taarifa hii. Maagizo ya Dr. Mpango kwa mawaziri, ndivyo ambavyo taarifa hii utaikuta ndani ya gazeti la Uhuru ukweli daima.
Miongoni mwa habari kubwa ambazo zimeandikwa kwenye magazeti. Waziri Mkuu afunguka kasi utekelezaji miradi, ukurasa wa 3. Lakini imeandika Pinda aisifu amani mshikamano nchini, ukurasa wa 5 ndani ya gazeti la Uhuru. Neema yaje watumishi wa gazeti la Uhuru. Lakini imeandika serikali Zanzibar eleza azma mageuzi makubwa mifumo, ukurasa wa 3. Waziri Nape afafanua kuhusu laini za simu zaidi ya 900,000 zilizofungiwa, ukurasa wa 6 ndani ya gazeti la Uhuru, ukweli daima. Hilo ni gazeti la Uhuru kama ambavyo imeandika taarifa zake. Baada hapo ligeukie gazeti la Majira, gazeti huru la siku, tazama kile ambacho kimeandikwa na kupewa nafasi kwa uzuri kabisa. Gazeti la Majira limeandika wanaume wawasusia mazishi wanawake, ni vya vifo vya watoto wadogo katika kitongoji cha Namanyere wilayani Mlele, wadai vinatokana na nguvu za giza sio surua, ukurasa wa 4. Rais Samia arejesha furaha Magomeni Kota, ukurasa wa 4. Imeandika habari kubwa, watafiti wanasayansi kutoka nchi 18 wakutana Arusha, mvua haribu tumbaku Sikonge, limeandika hivyo. UN watoto milioni 7 wameathirika kote Uturuki, Syria. Serikali yatoa vibali vya mchele kutoka nje, lakini sababu Precision Air kukatisha safari za tajwa. Rais Samia arejesha furaha Magomeni Kota, ndivyo ambavyo taarifa hii imeandikwa ndani ya gazeti la Majira, gazeti huru la kila siku, kama ambavyo limeandika taarifa zake. Baada ya hapo ligeukie gazeti la Jamvi la Habari kutazama kile ambacho kimepewa nafasi. Yenyewe hapa habari kubwa limeandika kuapisha mawaziri Mchengerwa, Dr. Pindi shirikianeni, asema Dr. Mpango, ataka mawaziri manaibu waziri kuondoa mivutano wizarani, ataka kasi ili kumuunga mkono Rais Dr. Samia. Rais asikia kilio kupanda kwa bei, yatangaza kushusha bei za vyakula mbalimbali. Lakini Mekra yapongeza Rais Dr. Samia uteuzi wa mawaziri, ukurasa wa 4. Hilo ni gazeti la Jamvi la Habari likiwa limeandika taarifa hizo kubwa kwenye ukurasa huu wa mbele wa gazeti la Jamvi la Habari. Pata nakala yako utaweza kutazama kwa undani zaidi kuhusiana na taarifa hizo. Lakini ninalo gazeti la Tanzania Leo, sauti ya Mtanzania. Lenye hapa gazeti hili limeandika teuzi za Samia za kosha wadau, wasomi wasema ni rais mwenye maono, msifu kwa kuwafuatilia wateule wake. Rais Mwinyi ibana Puma Energy bei ya mafuta ndege, asema inaathiri Zanzibar, aomba ipungue. Rais Samia ametupatia bilioni 54.2 utekelezaji miradi TBA. Halmashauri ya jiji Dar yatengewa bajeti ya bilioni 90, ndivyo ambavyo limeandika gazeti hili. Mpango mawaziri epukeni vishawishi, tukague utekelezaji wa miradi, asema Majaliwa, limeandika hivyo gazeti hili la Tanzania Leo kwa uzuri kabisa. Gazeti hili likiwa limeandika taarifa hizo. Sasa ni gazeti la Wamachinga, tutazame kile ambacho kimeandikwa kunako gazeti hili. Habari kubwa limeandika Samia awanyoshea kidole utumishi, awataka kuacha urasimu mchujo wa ajira katika taasisi mbalimbali za serikali, aagiza waanze kutoa vibali kwa taasisi za serikali zinazokuwa na uharaka wa kuongeza nguvu kazi. Azitaja taasisi kama TRA, TANESCO na REA zinahitaji kufanya kazi ili kumaliza miradi ya maendeleo haraka. Imeandika Majaliwa, simamieni mwelekeo wa rais, awafunda kuwa idara halmashauri zote nchini na watumishi wa mkoa wa Songwe, awaagiza wakaguzi wa elimu nchini kuendelea kukagua vitabu visivyo na maadili mazuri kwa watoto mashuleni. Ndivyo ambavyo limeandika gazeti hili la Wamachinga. Shilingi bilioni 63.7 kuleta mapinduzi kiwanja cha ndege Iringa. Joed wapongeza teuzi za waziri na katibu mkuu wizara ya maliasili na utalii. Mpango watoa rai waziri kuepuka vishawishi maliasili, limeandika hivyo gazeti hili. Mwanahabari limeandika janga la ushoga la muibua Mneki bwana, janga la ushoga la muibua Mneki, likiwa limeandika hivyo janga la ushoga la muibua Mneki, likisema Mneki Hamdi aishauri serikali kuongeza jicho la tatu katika kuokoa maadili. Inasemekana kuna kampeni za chini chini kupitia kwa baadhi ya taasisi za kijamii kuunga mkono tabia za ushoga mashuleni, vyuoni na mitaani. Kumebainika kuwa na ongezeko kubwa la vijana wanaoshiriki tabia hizo. Bwana, taarifa nzito kwelikweli hiyo. Lakini limeandika Majaliwa wafunda kuwa idara ya watumishi Songwe, Profesa Mbarawa aridhishwa na ujenzi uwanja wa ndege Iringa, limeandika hivyo gazeti hili kwa uzuri kabisa. Hili ni gazeti la Mwanahabari limeendelea kuandika nyuki waua mwalimu Kigoma, mshambulia mwili mzima. Habari ya simanzi hiyo. Rais Samia ataka mapato kuongezeka Wizara ya Maliasili na Utalii. Mwanahabari ndivyo ambavyo limeandika leo Alhamisi.
Magazeti haya mbalimbali kwenye vichwa vyake vya habari kunako kurasa za mbele. Na sasa nigeukie magazeti yaliyoandika habari za michezo na burudani. Nalo gazeti hapa la Mwanaspoti kata kiu ya michezo na burudani limeandika habari kubwa ya kimichezo, mastaa Yanga wachanana. Mastaa Yanga wachanana, Juma Msonda wafunguka yote, Nabi atoa msimamo kwa Dumbia. Feri Njoni Muhesabu atoa kauli nzito, mzuka wapanda kambini Simba. Aliyebuni kadi nyekundu huyu hapa. Mbeya City yaanza kuchonga, Nape MCL mko vizuri. Cha msingi wapaswane tu bwana. Hizo ni habari za michezo kwa uzuri kabisa siku ya leo, kama ambavyo taarifa hizo za kimichezo zimeandikwa na gazeti hilo la Mwanaspoti, na nifanya kufika tamati katika kutazama haya ambayo yameandikwa na kupewa nafasi kwenye vichwa vya habari vya magazeti. Hii ni Uhondo Magazetini kupitia UhondoTV leo Alhamisi. Mimi ni Emmanuel Chazi. Endelea kuwa karibu nasi kwa taarifa mbalimbali ambazo zinajiri.